Nitawajibika kwenda kukutana nao. Mheshimiwa Rais ana majukumu mengi, lakini amewasikia. Mheshimiwa Rais anao sisi wasaidizi tuko wengi, tukasema acha tuende sisi, yeye atekeleze mengine. Hakuna kinachoweza kushindikana. Na sisi jukumu letu ni kuwasikiliza, kwanza kuwatembelea popote mlipo na kuja kuwapa nafasi ya wazi kuwasikiliza matatizo yenu, changamoto zenu na yale mnayotamani yatekelezwe kwenye maeneo yenu. Lakini kubwa zaidi ni lazima tuwatumikie, lazima tuwahudumie, lazima tutatue kero zenu. Nilikuja Jumatatu mbele yenu. Mimi ni msaidizi wa Mheshimiwa Rais, miongoni mwa wasaidizi wa Mheshimiwa Rais. Nilitumia nafasi kutaka kujua kuna nini. Kwa nilimuita mkuu wa mkoa na timu yake ya mkoa wa Dar es Salaam, nikaomba viongozi wale wakuu, ile kamati kuu, waje waniambie kuna nini. Niliwasikiliza, waliyasema, lakini wakasema yako mengi. Lakini nikasema kwa kuanzia naomba niende site nikaone. Na nikaja Kariakoo Jumatatu saa 9:30. Nilipokuja niliona ile hali sio Kariakoo tunaijua sisi ya soko la kimataifa. Eneo lilikuwa kimya, wateja wako mbali kabisa. Tukapata alama kwamba hapa kuna kero. Nilichofanya Jumatatu, nikawaambia niache yale niliyoyasikia na manaanza na kadhaa kuyatolea tamko leo leo, kwa sababu pale kulikuwa na ya siku hiyo hiyo, lakini kulikuwa na ya siku baada ya siku moja mbili, na mengine yale yanayohitaji taratibu za kisheria, hayo ni ya muda mrefu. Lakini haya yote lazima niyasikie kutoka kwenu. Kwa nilipoanza siku hiyo niliwasihi, naomba sana mrudi kazini. Na nikasema nina sababu mbili. Moja, nikasema jambo muhimu zaidi kwamba hiyo ndio kazi yenu ya kila siku na ndio kazi inayopatia mapato ya kuendeshea maisha yenu, ya kuendesha familia, lakini ya kufanya shughuli zenu za kila siku. Ili msipoteze, basi endeleeni, na kwa matatizo yenu tunachukua. Lakini najua nyie ni wafanyabiashara, mna mikopo benki na maeneo mengine, ili ule mwenendo wa ulipaji kodi usije ukapata athari, nikawasihi rudini kazini. Sababu kubwa ya pili, Kariakoo ndiyo soko kuu ya masoko yote Tanzania. Ndio soko linalolisha bidhaa kutoka kwenye masoko madogodogo mengine nchini. Kama alivyosema mwenyekiti, ametambulisha watu wametoka Tanga, Morogoro, Mbeya, Kigoma, Mtwara na yeye anatoka Lindi na maeneo mengine. Masoko yale yote ni madogo, hata yaliyoko hapa jijini Manzese, kule kwetu Tandika, Mbagala, Kigamboni, haya yote yanalisha Kariakoo. Na ndio kwa sababu leo Kariakoo kwa hadhi yake soko la kimataifa, kwa sababu pia nchi 8 zinategemea soko letu la Kariakoo. Kwa hiyo nikasema hebu rudini kazini kwenye usoko wa kimataifa huku, tusije tukapoteza heshima hiyo. Tukiipoteza tutaharibikiwa wote, nyie lakini pia hata serikali. Wale ni wateja na mimi najua, kwa sababu huku serikalini tumelazimika kuongeza hata safari za ndege mkoani Mbeya. Sasa tuna ndege na za usiku. Kwa nini? Tuligundua tuna Wamalawi wengi wanatoka Malawi wanapanda ndege Mbeya. Tuna Wazambia wengi wanatoka Zambia kuja kupanda ndege Mbeya.
Tuna Wakongo wanakuja kupanda ndege Mbeya na kuja Dar es Salaam. Tukaamua kuweka ndege za usiku, waje na ndege ya asubuhi, wafanye manunuzi Kariakoo, wafungashe mizigo yao, wanapanda ndege ya saa 2, saa 3:30 wako Mbeya, wanalala Mbeya, asubuhi anaenda kwake Malawi, Zambia, Kongo. Huo ndio utaratibu ambao tumeugundua ndani ya serikali. Kwa hiyo serikali tunahitaji kuimarisha masoko. Serikali tunahitaji kuimarisha mahusiano yetu na nchi hizi kibiashara. Lakini serikali tunahitaji kubeba taji la kuwa Tanzania kuwa ni hub ya kibiashara, na hii yote ni kwa ajili yenu wafanyabiashara. Kwa nilipoomba mrudi kazini, nilikuwa nalenga mambo hayo makuu. Kunaweza kuwa na sababu nyingine za nyongeza za kuimarisha tu uchumi wa nchi. Nataka niwaambie, haya ni maono ya rais wetu. Alipoingia madarakani aliwaambia Watanzania, na sisi wasaidizi tukisikia kwamba nataka niimarishe uchumi wa nchi hii, uchumi wa mtu mmoja mmoja kulingana na shughuli anazozifanya. Shughuli ziko nyingi za kiuchumi: biashara, kilimo, madini, maliasili na shughuli nyingine. Na Mheshimiwa Rais akasema nataka nifungue milango kwa Tanzania, kila mmoja awe na shughuli ya kufanya inayompatia pato kwa matumizi yake. Nyie mmeamua kufanya biashara, ni maamuzi yenu mazuri. Serikali, wajibu wetu ni kuwezesha shughuli mlioamua kuifanya ili muifanye katika mazingira rahisi. Na Mheshimiwa Rais amesisitiza hawa wafanyabiashara wako kwenye makundi makubwa matatu: wafanyabiashara wadogo wanaofanya biashara ndogo ndogo, wafanyabiashara wa kati wenye maduka ya ukubwa wa kawaida na wafanyabiashara wakubwa. Yote haya tunayo hapa nchini. Alituambia nenda mkaratibu biashara hizo, na kila mfanyabiashara wa kila daraja afanikiwe, na huyu mdogo afike mahali agraduate, afike biashara kati, atoke biashara kati au mfanyabiashara mkubwa. Hiyo ndio Tanzania anayoitaka Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nilipowasihi na nikachukua hatua ya mambo kadhaa, sitaki kuyasema tena hapa kwa sababu leo nataka nifungue milango, mseme lile linalowasumbua. Hata kama mtayarudia hakuna shida, semeni, timu hii iko hapa kwa ajili yenu. Nimewaambia, nataka nirudie kwa wasaidizi wangu, watasema mnalindwa kwa kauli hii, asiathirike mtu yote kwa lolote atakalolisema. Nimewaambia watasema watatukanyaga kanyaga, tukikanyagwa tukae tuvumilie. Hata mkinikanyaga mimi hapa nitakaa hivi hivi kimya kimya tu, nasema Nataka tujue ni nini hicho. Baada ya makubaliano juzi, wakarudi wachache sana jana, na leo wachache zaidi. Kuna nini? Lazima mna jambo. Ni matarajio yangu kwamba fursa hii ya kusema, na mimi nimekuja na serikali yote hapa na Chama cha Mapinduzi kiko hapa, kitaka kusikia ni nini hicho, ili tukifanyie kazi kwa haraka. Kutakuwa na majibu ya hapa hapa, kutakuwa na majibu ya kesho ambayo pia na hayo, kama kutakuwa na sheria na nini, sheria mnazo, tutazisimamia sheria hizo. Tunachotaka biashara ndani ya nchi ishamiri na Tanzania iwe ni kimbilio ya nchi zote 8 around kuja kufanya biashara hapa, na inawezekana. Tanzania oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ameonyesha malengo. Sisi wasaidizi ni jukumu letu kuhakikisha kwamba malengo yake kwenye nchi hii yanakamilika, na ameonyesha njia kwenye biashara, lengo la kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja aliyeamua kujishughulisha lazima afanikiwe. Sisi wasaidizi lazima tusimamie hilo. Nataka nirudie kuhakikishia, kama mmeamua kufanya biashara, fanya biashara sana ili mpate faida.
Na wanaofanya kilimo wafanye kilimo sana, wanaochimba madini wachimbe madini sana, wanaofanya shughuli za maliasili na utalii huko wafanye sana, kila mmoja kwa shughuli yake, ili kila Mtanzania awe na uwezo wa kupata kipato. Ndugu viongozi wa wafanyabiashara, tunashukuru kwa kupokea mwaliko wetu kutoka maeneo yote. Jambo ambalo lilitambulishwa juzi la viongozi wa Kariakoo, nililiona hili ni la nchi nzima. Kwa tukamwomba mwenyekiti wa wafanyabiashara nchini awaalike na nyie ili haya myasikie, na kama yako ya kusema mseme. Tukitatua hapa ni ya nchi nzima, including soko letu la kimataifa la Kariakoo. Si serikali tutaona faraja tutakapoona mnafanya shughuli zenu bila bughudha, lakini serikali haitafarijika kuona wafanyabiashara mnafanya biashara mkiwa mnanung'unika, na hatuna sababu ya kuona mnanung'unika kwa sababu nyie mnajua wajibu wenu mnapofanya biashara. Moja ni kulipa kodi, na serikali hii haina mashaka, kwa sababu hata kiwango cha kodi tunaona kama kinapanda, kinapanda, kinaweza kupanda zaidi tutakapoweka vizuri sheria zetu za kodi. Na hatujawahi kushuhudia Mtanzania akikataa kulipa kodi. Hiyo miradi yote tunaijenga huko ni kodi yetu. Kodi analipa nani? Nyie wafanyabiashara, wanalipa wakulima, wanalipa wafanyakazi. Haya ndio mambo ambayo tunataka nchi tuyafanye ili tuweze kupata manufaa kwa ajili yetu wenyewe. Sasa kama kuna shida hapa, msifiche, semeni wazi. Ndugu wafanyabiashara, chini ya viongozi, dhamira hii ya serikali sio kauli za kisiasa, sio kauli za siasa. Tunamaanisha ili Watanzania kila mmoja aweze kunufaika na kazi wanaoifanya. Hatufurahishi genge, hatufurahishi majukwaa. Hiyo ni kauli dhati kabisa, na rais wetu Dr. Samia amesema nendeni mkasimamie, ametupa jukumu, tunawajibika kuja kusimamia, na kama kuna mtu ameshindwa tupishe. Nimekuja mbele yenu, najua sasa ilikuwa ukumbini, tumekaa hapa juani, twende sasa niwasikie. Sasa sijui mmejipangaje. Niwasikie kwanza nyie, alafu nije kwa viongozi kutoka mikoa mbalimbali. Na watapokuwa mnasema, naomba niwaagize viongozi, kila mmoja ashike kalamu na karatasi yake. Ukiona linakugusa uwe tayari kulichukua ili tuyafanyie kazi. Viongozi wa wafanyabiashara nitakuja kuwapa nafasi mwisho, acha nisikie huku kutoka kwenye ground, na yule ambaye nitamruhusu kuja, mkae hivyo hivyo, taangalia vidole, nitasema mmoja atakuja hapa juu.